Hii ni Sauti ya Mtunzi.
Kitabu cha Tumaini, kwanza Tumaini ni jina la mhusika ambaye yumo ndani ya hicho kitabu, na ni mtoto ambaye amezaliwa akiwa na ulemavu wa sura mfanano.
Ndio.
Nadhani nikizungumza sura mfanano unafahamu.
Sifahamu sura mfanano.
Ni watoto ambao wanakuwa wanafanana. Kuna watoto ambao wana ulemavu wa akili dunia nzima wote ukiangalia unaona wanafanana.
Aha, wanafanana dunia nzima sura zao.
Wanafanana sura zao. Kwa hivyo nimeandika kitabu kuhusu mtoto huyu.
Mm. Mm.
Kwa hivyo nilichoandika ni kwamba Tumaini amezaliwa katika familia yenye watoto wawili, kaka yake anaitwa Baraka.
Mm. Ndio.
Kwa hivyo yeye wazazi wake walikuwa wanaona kwa sababu ni mlemavu na ni mlemavu wa akili, hana nafasi ya kupatiwa taaluma, kwamba asipelekwe skuli.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo mtu ambaye nimembebesha jukumu la kuweza kufanya Tumaini aende skuli ni kakake Baraka. Kwa hivyo nilijenga kuwajenga watoto wawe na uthubutu pia kwa wazazi wao, kwamba na mtoto pia ana nafasi anapoona kitu chochote ndani ya nyumba kimekwenda sivyo, basi azungumze, ingawa kuna lugha ambazo atatumia kuzungumza na wazazi.
Mm. Ndio, ndio. Mm. Azungumze. Mm. Mm.
Lakini pia nimejenga kuwafanya wazazi na wao pia kwamba wana kila sababu za kuwasikiliza watoto wao, kwa sababu si kila ambacho mtoto anakuja nacho kinakuwa hakina mwelekeo.
Watoto. Mm. Mm.
Watoto wana mawazo pia mazuri tu na wanapaswa kusikiliza.
Mm. Ndio.
Kwa hivyo Baraka yeye anasoma skuli.
Mm.
Kwa hivyo alichofanya skuli, mwalimu aliwaambia kwamba sasa mwende majumbani mzungumze na wazazi, kama kuna watoto ambao wana changamoto zozote za wenye ulemavu, basi wanatakiwa kuja skuli kusoma, kwa sababu sasa hivi kuna elimu mjumuisho. Labda niseme kitu ambacho sikukizungumza, labda hukuniuliza.
Mm. Mm.
Mimi nafanya kazi Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, ni afisa ukimwi, afya ya uzazi, dawa za kulevya, lakini niko katika kitengo cha elimu mjumuisho na stadi za maisha, ambapo ndani ya kitengo cha elimu jumuisho na stadi za maisha ndo kuna kuratibiwa masuala yote mtambuka.
Mm. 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 Ndio. Ndio.
Kwa hivyo kule kufanya kazi na watoto wenye changamoto mbalimbali, wenye ulemavu wa aina mbalimbali, kumenisukuma pia kwa namna moja ama nyingine kuona nawaandikia ili na waweze kupata nafasi ya kupata elimu, kwa sababu tunajua moja kati ya haki ya mtoto ni kupata elimu.
Mm. Mm. Ndio. Ndio. Elimu. Mm.
Kwa hivyo nikaandika hichi kitabu na kinaelezea kwamba Baraka anakuja anawashauri wazazi wake, ingawa mamake kwanza anakuwa mgumu, anamwambia hilo la kuvunda halina ubani.
Mm.
Kwa hivyo ndani yake pia mna na methali ndogo ndogo unaweza kuzipata kwa watoto.
Mm. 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 Mm.
Lakini havunjiki moyo, anamfuata babake, anampa maelekezo na namna gani mwalimu kazungumza kuhusu elimu mjumuisho, lakini pia anajaribu kutaja watoto wengine ambao ndani ya skuli yao wana ulemavu lakini wamepelekwa, ni watoto wenye ulemavu lakini tayari wamepelekwa skuli.
Mm.
Kwa hivyo anaambia kuna yule ambaye mwenye ulemavu wa uoni, kuna mwenye ulemavu wa uziwi, kuna yule mtoto ambaye ana ulemavu wa viungo, lakini wote wako skuli.
Ndio.
Kwa hivyo natumaini na yeye anaweza kusoma.
Aende. Mm.
Tofauti yetu ni kuchakata maelezo tu, watoto wote wanaufahamu.
Mm.
Kwa hivyo
Kwa hiyo hatimaye Tumaini alikwenda shule.
amekwenda skuli na hii iko namba 1, itakuja na namba 2.
Mm.
Hii ndio kwanza tumeanza namba 1 ambayo mpaka tumefikia ni kwamba Tumaini amekwenda skuli na ameshaanza masomo, na pia mabadiliko ya kule kwamba amepelekwa skuli yameanza kuonekana, kwa sababu toka mwanzo walikuwa wanamlinda sana kiasi ambacho hata nje sasa kitoka nje atakwenda kufanya utundu, ataharibu vitu vyake.
Ndio. Mm. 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 Mm.
Lakini mwisho sasa wakamwacha akawa anatoka, na mwisho anatoka mwenyewe skuli bila kufuatana na kakake mpaka anafika nyumbani.
Nyumbani.
Kwa hivyo maendeleo makubwa amepata kutoka pale alipokuweko mpaka hapo alipobadilika.
Mm. Maendeleo makubwa kidogo. Mm. Ni kitabu kizuri kwa kweli. Na ofisini kwako wamekipokeaje hiki? Kwa sababu kama vile umeongeza thamani kwa kazi yako na taasisi yako. Umekipeleka, wao wanasemaje kuhusu kitabu hiki? Hawakununua hizi nakala zote na kugawa kwa watoto skuli au vipi?
Unajua kama kuna watu ambao waliniunga mkono katika uandishi wa hichi kitabu, na toka naanza kukiandika na nawaambia nataka kuandika kuhusu kitu gani, na wakawa na mimi bega kwa bega.
Mm. Mm.
Muda mwingine nakwenda naambia wananiunga mkono ni watu wa ofisini kwetu.
Ofisini, eh?
Wamejitahidi sana, nisiwatoe shukrani kwa kweli.
Ndio, ndio.
Wamenipa moyo,
Mm.
wameniunga mkono sasa, nimekwenda nao sambamba mpaka kimefikia.
Naam.
Na hata katika hatua ya mwanzo ambapo nilikuja nacho na nikataka kipitiwe, nilikipeleka ofisini na nilifanya mkutano mdogo tu na wadau, tukakipitia, wakanipa maoni yao kabla hapo sija.
Mm.
Kimoja kimoja, kwa sababu nilikitoa kwanza watu wakakipitia, alafu nikaitisha kikao mimi mwenyewe cha siku moja na ukumbi ujue namna gani walikuwa wamenisupport.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo na bosi wangu alikuweko na wafanyakazi wenzangu wote walikuweko na watu wengine ambao wadau mbalimbali ambao